Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta mkutano kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA, tuko hapa na mwanadada Fahyvanny. Fahyvanny bana ameweza kuandika ujumbe mmoja kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, ujumbe ambao anawapondia wale watu ambao wanakuwa wanaenda kwenye page yake ya Instagram, mara wana comment, wanamtukana, wanafanya nini, lakini pia wengine wanasema kama ujumbe huu unaenda kwa Paula kwa sababu sasa hivi mtu pekee ambaye anachekwa, anaonekana ni mtu wa ajabu, ni kijana mdogo. Paula ni mtoto mdogo, lakini ana mambo mazito kwelikweli. Ametembea na kina Konde Boy, ametembea na watu tofauti, kwa hiyo anaonekana ni mtu wa ajabu kwelikweli. Sasa FAHYMA yeye kwenye page yake ya Instagram ameweza kuandika na kuwachamba wanawake wote ambao wanakwenda kwenye page yake wanaanza kucomment mambo ya kipuzi, mara wakimlinganisha na Paula, wakimwambia kwamba wewe FAHYMA huwezi kumfikia Paula kwa lolote, kwanza wewe uko vibaya, mara umekaa kaje, mara matiti makubwa, mara tumbo limekaa hovyo, mara una mistari mistari, mara yani vitu vingi wakimchamba, wakimwambia kwamba hana uzuri wowote. Lakini wengine wanasema kwamba siku hata FAHYMA, siku Paula akizaa atakuwa kama FAHYMA au zaidi ya FAHYMA, manake ataharibikia kweli kweli. Sasa yeye alichokipost kwenye page yake ya Instagram alisema kwamba alafu nyie mademu mnaonyoa kwa kutumia nyembe, manake wanaonyoa nywele sehemu yoyote ambayo unaijua wewe, aidha ya siri au ya ambayo ni ya wazi, kichwani, kwa pani, wapi, kila sehemu ambayo unajua kuna nywele. Anawaambia kwamba alafu nyie mademu mnaonyoa kwa kutumia nyembe, tafadhali msije kwenye akaunti yangu kunitukana. Mtafute pesa ya wax kwanza, angalau mtoe hizo sugu za makwapa ndo mje kunitukana mimi, mnikome kabisa. Yaani mnakuja kwenye peji yangu kunitukana, naombeni msije mkanisababishia nikawajibu vibaya, nikaonekana ni mtu ambaye sio timamu. Wakasema kwamba hii statement angeongea Tiffah Dangote kazaliwa Ushuani, sio yeye kajambanani. Bila Rayvanny usingemjua, mpumbavu wewe. Unaongea kauli ya namna hiyo kabisa, wakati Tiffah mtoto wa tajiri hajawahi kuongea kitu kama hicho. Jamani, sasa Tiffah kweli aanze kuongelea mambo ya Tiffah bado mdogo sana, hawezi kukaa kaanza kuongelea mambo kama hayo. Wasema kwamba huyu ni mmoja wa wale maskini ambao wakipata pesa kidogo tu utasikia makalio yanalia mbwata, ndo huyu. Sasa kunyoa kutumia waxi na wewe unajiona ni mjanja, wakati kuna watu wengine hata hawajawahi kutumia kitu chochote tofauti na waxi, ni watoto wa kishua mwanzo mwisho, toka amebalee yeye anatumiaga tu hizo. Wewe umeweza kujulia ukubwani, unakuja kuanza kuchamba watu, you are not serious. Wasema usipende kuwa kashfu wanawake wenzako. Eti kisa wewe umetoboa, umekuwa maarufu, huku mtaani kuna mademu wakali, wewe hauwafikii, unachowazidi ni jina tu la umaarufu. Punguza mapovu, hata kama umekula sabuni, dada, punguza maneno ya shombo. Kuna watu ambao wana pesa, kuna watu ambao ni warembo, kuna watu ambao ni wazuri zaidi yako. Halafu nakushangaa sana, unakuja na mdomo mdomo, unaanza kutukana watu, unajizalilisha wewe mpuzi. Unasema na yeye vile huwa anatukanwa na wanawake hao hao, kwani yeye hanaga hisia ama yeye ni mwanaume? Jiweke kwa viatu vyake uone maneno ambayo anaambiwa ndo ueleze ndugu yangu. Usema ukiwa star kubali kila kitu. Angetuliza tumbo lake la uzazi nyumbani, angetukanwa na nani? Mbona watu wengine mastaa wapo tu wametulia na wala hawatukani kama ambavyo yeye anadai. Mtu kukuja mtandaoni hajasema kuwa sasa mtumie nafasi hiyo kumchamba na kumpa maneno makali mitandaoni. Ina faida nyingi sana kando na kufuatilia maisha ya watu, kuwatukana bila sababu. Wasema tumtukane wa nini? Labda niache kumfuatilia Anifa huko, anipe mbinu za maisha, nifuatilie chizi wa mapenzi. Yaani alichonizidi huyu ni ustaa tu, ila alipofika kwenye alikofika sasa hivi hana lolote la maana ambayo analifanya FAHYMA. FAHYMA ni mpumbavu tu. Sasa hicho ni kitu cha kwanza kuwalingishia watu kwa mara kunyoa kutumia waxi. Aache ujinga. Inaonekana wanawake wengi hili neno limewagusa limewagusa kweli kweli, kwa sababu unakuta 90% Wanatumia nyembe kunyoa nywele. Kwa hiyo ndo maana kila comment imejaa makasiriko kwelikweli. Inaonekana yamegusa sehemu ambayo Paula wanasema kwamba amepiga kwenye mshono mwanadada FAHYMA. Wasema watu wengine bana, cheki mchilizi hiyo kwenye mapaja na tumbo zilivyomlegea kama makende ya kenge. Umeanzia huko tena nyembe ambazo wametumia wenzio butu, unajikwangulia. Sasa hivi unajikuta ni Beyonce. Acha dharau, una mashabiki wanatumia clean shave. Nyau wewe, acha ujinga, usijione wewe ni mjanja kwelikweli wakati mwenyewe ni loko tu na hauna kitu chochote cha kututisha sisi. Kuna wengine tunakuzidi maisha, unajikuta umeshatoboa maisha kuliko hata hao wenzio. Sasa kwamba wanauzi bana, kupata kitu unadharau wengine. Wazee watu wametumia nyembe hizo hizo. Wasi kwamba atoe michirizi kwenye paja kwanza. Wasema alafu ndo arudi tena atuambie habari za waksi. Sasa kwamba hii inaonekana umeumwa sana. Yaani kumbe akina ninyi ndo huwa mnamchamba. Naona wanawake wengi mmechukia kweli kweli baada ya kuachana na kuambia ukweli. Sasa mnaumia nini kwa mfano? Wanasema alafu kanafunga comments kangeacha wazi na michirizi yake kama fukwe za Kagera. Mpuzi huyu. Anajishaua kwani kuna ambaye hajaanza na wembe nyau kabisa. Hiyo mashine unatumbukizwa wembe pia. Wanasema kwamba akatoe michirizi yake kwanza ndo aje atuchambe, mpuzi huyu. Amesema tu na sijaona kitu kikubwa ya kuongea sasa. Asijisahau kwani kwa nini ako na furaha, wala sioni kujishaua hapo. Mtu anaishi na maisha yake, lakini kujikuta wewe ni special kuliko wenzio inakuwa haipendezi. Wewe bado sana, wala maisha hauyajui kama unavyofikiria. Wewe FAHYMA hauna urembo wote, hauna uzuri wote. Acha shobo na maneno ya shombo ya kutukana watu, inakuwa haipendezi kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe kama kingine, unagusa mara moja kwa ajili ya taarifa na updates za kutosha ambazo sisi tunakuhakikisha kila siku unakuwa unazipata kwa wakati sahihi. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me kwa info za kila siku. Ciao.